Nataka umsikilize Wema Sepetu alichokishare na sisi kupitia Instagram, ambapo hii ni show mpya ambayo ameianzisha kupitia app ya Wema Sepetu. Sasa nataka umsikilize kidogo then tunaendelea.
Nakataa kwa sababu mimi pia ndo nilikuwa at some point nilikuwa nawapatanisha always, na nitaendelea kuishi hivyo mpaka siku naingia kaburini. Kwa hiyo mtu asitoke huko anapotoka akaja akasema kwamba Wema inabidi uishi hivi, atakula za uso, kwa sababu siwezi msikiliza. Kuna nguo kaivaa nzuri na ameitangaza kwamba inatengenezwa Mobeto Styles. Nimemwambia naitaka, nimemwambia naomba nitengenezee hiyo nguo kwa saizi yangu. Na pia asisahau Petit kwamba kuna shughuli bado nyingi, kuna harusi, sijui unanielewa, kuna send off, kuna hizo si kitchen party. Sasa labda kama atakuwa bado ameninunia till then, then itakuwa ni mambo mengine. I don't know, sijui, naona ndoa yani siko tayari kuolewa na WHOZU. Hebu tusiongelee hilo swala, sitaki kuliongelea.
Sasa kupitia episodi hii mpya ameongea vitu vingi sana, lakini tumeshare vile ambavyo yeye pia ameweka kupitia Instagram, lakini unafahamu lazima ulipie ili kutizama haya uliyoyasikia. Ni kipande kidogo, lakini kinabeba yale yaliyoko ndani ya kipindi kizima ama video nzima. Katika vitu ambavyo amegusia, amezungumzia swala lake la kutofautiana na Petiman. Kama unakumbuka vizuri, kipindi cha nyuma kuna tukio Petiman alifanya miezi kadhaa iliyopita, lakini Wema Sepetu hakutokea. Alionekana ni mtu ambaye hakumpa support, ikifahamika kwamba hawa walishakuwa marafiki kwa muda mrefu sana, lakini vitu ambavyo pia amevizungumza kwenye hii episode mpya. Lakini amegusia masuala ya Hamisa Mobetto kuzungumza kwamba una ugomvi na nini, ni vitu ambavyo amevizungumzia humo ndani. Lakini pia amegusia kuhusiana na mahusiano yake haya na WHOZU. Mwishoni umemsikia amesema hawezi kuolewa na WHOZU. Inawezekana pia, lakini inawezekana mahusiano akawa ni ya muda na baadaye hatarajii kwamba huyu ndiye atakaye kuwa mume wake mtarajiwa. Umemsikia akiwa na kazia, yeye ni mtu ambaye haingiliwi kwenye mawazo yake. Kwa kama kwa mtu anafikiria labda kutakuja kumpangia namna ya kuishi, basi atakuwa anapoteza muda na atakula za uso. Umemsikia akizungumza hiyo kauli ya kula za uso. Kwa hiyo unafahamu kabisa mahusiano yake na WHOZU yalipigwa vita mitandaoni, wengi wakisema kwamba Wema ni mtu mzima, lakini WHOZU ni mtu mdogo, sio pia kiumri, hata kimaarufu na vitu vingi. Labda pengine alistahili kuwa na mtu wa hadhi yake yeye Wema Sepetu. Tazama episode nzima kupitia app yake ya Wema App. Kama huna una download, unalipia, unafuata vigezo na masharti, ukaona hii episode mpya ya My Truth kupitia platform yake ya Wema App. Nini maoni yako juu ya hili kwenye upande wa comment? Shusha comment yako, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.